Tufunge mlango tulale humu. Niliwaambia saa 10, niliwaomba radhi muje tarehe 19. Nasikia mkasema lazima tuonane. Mimi sina tatizo, nalala ofisini. Nimeshazoea sana siku zote.
Tunalala humu. Tunalala humu.
Ah bwana.
Ah, usafiri wa wapi?
Wapi? Ah, mimi sina usafiri wa kuwatosha nyinyi sasa.
Mheshimiwa, sisi tunaomba tulale humu.
Mpaka ni arrange basi. Thamani ya ardhi, anayetaja thamani ya ardhi ni mthamini mkuu wa serikali. Mthamini mkuu wa serikali ameshafanya tathmini ardhi yote ya Tanzania, anajua kila mahali thamani yake ardhi ni shilingi ngapi kwa square meter, anajua. Kwa hiyo ikifika, kwa sababu anayeidhinisha fidia zote Tanzania ni mtu huyu, mthamini mkuu wa serikali. Anayejua viwango vya kulipa fidia kwa taasisi ya serikali au ya binafsi inayotaka kuchukua mali ya mtu ni mthamini mkuu wa serikali.
Hatudispute ule uthamini wake. Tunacho dispute ni kwamba kijijini mtu hajui eka moja ina ukubwa gani, na wana take advantage, wanapima.
Wao wanapima.
Lakini sasa mimi nimekuja kumchukua,
Wewe unamsemea nani?
nasemea familia yangu,
Familia yako maana yake nini?
maana yake.
Sisi baada ya kupanga na kupima lile eneo tukawamilikisha watu wengine, tukawapa nyaraka za kumiliki. Sasa madai yao ni ya muda mrefu kwamba wao ni wenyeji wamekaa pale, nafikiri wameendeleza. Kwa hiyo tukaona tuchukue hatua ya kufuta kwanza zile miliki alafu
Tusubiri mpaka zilivyokufa. Mimi baada ya miaka 33 sio nadhani. Na zilikufa mwaka
Sasa mlikuwa hamjawahi kumilikishwa hata mara moja.
tulikuwa tujai, ila vilishai kumilikishwa kwa watu wengine.
Masharti yetu ni kwamba kila anayemilikishwa kiwanja kwa mara ya kwanza mjini hapa lazima alipe kodi zote za serikali zinazotakiwa. Ndio masharti. Na wewe hujauziwa ardhi hapa. Hii ni premium. Tungekuuzia kwa kamati ile ya kupanga kugawa ardhi hapa, hiki kiwanja kingekosti, hiki kingekosti hata zaidi ya milioni 200. Square mita 2600. Too big. Yaani umeokota. Mimi nipe hiki nikupe milioni 100. Sasa hivi. Privilege uliyoipata ni kwamba umepewa kiwanja bila kushindanishwa. Sawa sawa. Lakini kwa kawaida hivi viwanja sisi tunavipeleka kwenye National Land Allocation Committee. Tunavipiga mnada. Alafu wewe ndio tunakupa privilege ya kununua kwa bei ile ya soko. Hapa tungepata milioni 200. Lakini kupata kiwanja cha square mita 1900 kama 2000 kwa shilingi milioni 22, umeokota actually. Umeokota bure kabisa.
Maana ya mgao, lakini amebadilisha, nimemuuzia. Sasa mimi ndio nikahangaika, mguu sina, macho sina, nahangaika kumtafuta. Mwisho wake leo nimekuja kwa Mheshimiwa Waziri, namshukuru, amenipa ufafanuzi uliokuwa mzuri wa kuelekea huko wilayani kwenda kuipata leseni yangu. Mimi namshukuru sana Bwana Waziri, Mungu amweke na amfanyie wepesi katika mambo yake yote anayewashughulikia wananchi.
Umenielewa? Sasa baada ya kufungwa tukaambiwa mkitaka muifungue kesi yenu mtoe 600,000. Mlete hapa tukufungulieni kesi yenu, kwa sababu kesi ya mara ya kwanza mmefungua kwa 200,000 2010, imefikia mpaka leo 2015 kesi haijazungumzwa, basi mtoe 600,000. Sawa. Tumerudi nyumbani tumejipapatua, tumeipata ile 600,000.
Wanyonge tunateseka, lakini tunamshukuru sana kwa hichi anachokifanya. Nadhani kwa hichi anachokifanya atatusaidia sana sisi. Tunazunguka sana wizara hii, na hapa wizarani asafishe. Asiposafisha atakuwa na mtindo huu kila siku kusikiliza wananchi. Hapa majipu bado yapo, hapa wizarani majipu bado yapo, kwa sababu sisi wote na maana tunasikilizwa na yeye tu waziri peke yake. Hapa hamna wafanyakazi wengine. Kwa ina maana wafanyakazi wengine wamekaa tu kama maboya, hawawezi kazi. Anaweza kazi waziri peke yake. Hivi kweli? Kwa akili ya kawaida ni kweli? Sisi wote tunaja zetu tusaidiwe na waziri. Basi wote wafukuzwe kazi, abaki waziri peke yake.
Afanye kazi.
Mimi niko ndani sana.
Au nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnaonaje? Hey, hamna faida sasa ya kuwa na makamishna, kuwa na maafisa ardhi, hamna faida.
Aliwasikiliza watu jana saa 2 mpaka saa 9 ya leo. Si kawaida, Si kawaida. Sijawahi kusikia waziri amekesha ofisini akisikiliza wananchi. Naomba na mtukufu Rais amwangalie kwa namna ya pekee kabisa huyu waziri. Anafanya kazi. Na tunaamini kabisa kwa kuwa ametuita, hili tatizo litakuwa limeisha, kwa sababu litakuwa limefika mahala ambapo pana uamuzi. Sisi tuna miaka 6, kijana wangu, tuna miaka 6. Ofisi zote tumeenda mamlaka ya viwanja vya ndege, tumeenda kwa mkuu wa Ilala, tumeenda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tumeenda kwa wale wathamini ambao sisi kimsingi hatupaswi kwenda kwao, wale valuers, tumeenda kwao wakaturudisha. Tumeenda tangu wakati wa Tibaijuka, tuna barua zake kwamba tatizo lenu linashughulikiwa. Kila ofisi tulioandikiwa wametujibu tu kwamba matatizo yenu yanashughulikiwa, lakini mpaka lini? Ndio mpaka leo ya watu yanashughulikiwa, inaelekea, lakini hakuna majibu. Sasa kwa kuwa ofisi zote hizi tumeshapita, tulikuwa tumebakiza, tumeenda Ikulu kule, wakatuambia hebu nendeni kwa Mheshimiwa Lukuvi. Mheshimiwa Lukuvi sio yule ambaye nyewe mnafikiri, nendeni. Si mnaona nchi amepita sehemu mbalimbali, tumerudishwa tuje kwake. Sisi tumekuja tu kuthibitisha kama kweli hili tatizo atalifanyia kazi au hapana.